Who will replace Kasongo? Bado. But the decision he will be replaced has been made. Tumekubaliana?
Rigathi GASHAGWA ametetea uamuzi wa muungano wa upinzani kutomtangaza mapema mgombea wa urais wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ama ukipenda mwaka wa 2027. Kulingana na GASHAGWA, kutangaza mgombea mapema kunaweza kuwapa wapinzani nafasi ya kuvuruga mipango na mikakati ya kisiasa ya muungano huo kabla ya uchaguzi kufanyika. Amesema kuwa ni muhimu kwa upinzani kutumia mbinu za kisiasa zitakazowapa nafasi nzuri ya ushindi wakati wa kampeni rasmi. Aidha, GASHAGWA alirejea uchaguzi wa mwaka wa 2012 ambapo Mwai Kibaki alitangazwa kuwa mgombea muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu, jambo ambalo lilisaidia kuimarisha kampeni za muungano huo uliokuwa ukimpigia debe na hatimaye kupata ushindi mkubwa dhidi ya chama tawala wakati huo. Sasa GASHAGWA alikuwa anatolewa mfano kwamba akisema kwamba wao kama United Opposition hawana sababu ya kumtoa ama kumtaja candidate wao mapema, manake hata Kibaki pia alitangazwa siku chache tu kwa uchaguzi na akaweza kupita. Kauli hiyo imeendelea kuzua mijadala miongoni mwa wanasiasa na wananchi kuhusu mikakati ambayo vyama vya upinzani vitatumia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Hata hivyo, wengi wa mashabiki wa United Opposition, wengine wanamuunga Rigathi GASHAGWA, wengine wanamuunga Kalonzo, wengine wanamuunga Matiang'i na vile vile wengine wanamuunga Sifuna pamoja na Linda Mwananchi, yani ama kikundi kizima cha Linda Mwananchi. Basi mpenzi mtazamaji, nazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Tumekubaliana? Decision ya kwamba lazima abadilishwe imekubalika. As to who, bado. Mazungumzo yanaendelea? Tuendelee kuzungumza tusizungumze? So that is one. So Star newspaper, don't waste your newspaper trying to bring confusion. You cannot confuse anybody. We are too intelligent. We know whom we are dealing with. We are careful. We are treading very carefully this time. Once bitten, twice.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.